Mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza na mwanzilishi pia wa kituo hiki, anasema zamani wakati wako katika eneo hili wakulima hapa walikuwa hawawezi na hawana uelewa wote wa kutumia hizi mbolea hizi
Okay. Mm. Mbole
Mm.
za kisasa, na walianza kujifunza matumizi kwa mfano ya mbolea hizi za kisasa kupitia maonesho, kwa mfano
za kisasa. Mm.
Yeah.
Nane Nane, wakienda kule wakikutana na wataalamu, wataalamu wakifundisha, ndio mtu anakuja kugundua, ardhi yangu ndio maana izalishe kwa sababu hii, ananunua mbolea taratibu, huyu amevuna, mwingine
Okay. Yeah. Mm.
Mm.
anaona sasa kwa mwakani na yeye anaanza kutumia mbolea. Kwa hiyo elimu ni inaingia taratibu
Mm.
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 taratibu taratibu, na watu wanaanza kuelewa, lakini si kila ardhi inafaa kuweka mbolea.
Wanaelewa. Yeah. Mbolea.
Kabisa.
Kuna ardhi nyingine hazihitaji mbolea, na kuna mazao, baadhi ya mazao ambayo tunayalima au ya wakulima wanalima
Mbolea. Mm.
Mm.
hayahitaji mbolea. In fact ni kwamba kwa mfano mazao kama ya jamii ya mikunde yenyewe
Mm.
Yeah.
yanatengeneza mbolea kwa mujibu wa wataalamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini tukirudi kwenye dhana hii ya siku ya usafi wa mazingira, turudi kwenye pia na tamko au tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA
Mm.
Mm.
kwamba mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na El Nino na kutakuwa na mvua nyingi, na tayari tumeshaanza kuziona katika kipindi hiki. Tayari mvua zimeanza kushuka mapema sana. Tulikuwa tumezoea kuona labda mwezi wa 10 kwenye tarehe za katikati tayari mvua inaanza, lakini awamu hii mvua zimeanza mapema, huenda ikawa ni ishara.
Mapema sana. Ya kumi na moja. Mm. Mm.
Mm.
Hebu tuichanganye sasa na usafi wa mazingira. Pengine hii El Nino inaweza ikahusiana vipi na mazingira yetu ili kupunguza tahadhari? Pengine kama mtaalamu unasemaje?
Naam, tumezungumza kwamba mvua ndo, yani tuseme maji ndio sio nisemeje, kwa Kiswahili rahisi, yani sehemu labda ukichukua taka fulani, takataka ukaziweka afu ukamwaga maji, zinaweza kwa muda gani?
Mm.
Inategemea na aina ya takataka.
Inategemeana na aina ya taka.
Mm-hmm.
Eh,
Tuzungumzie tu hizi takataka zinazooza.
za kawaida.
Ukachukua tu ukaweka pafu ukamwaga na maji, maana ukazichanganya kwa muda gani?
Kwa sababu takataka zina tafsiri nyingi. Takataka inaweza kukuta ni mbegu ikaanza kuota badala ya kuoza.
Ikaota.
Eh.
Takataka inaweza kukuta ni mifuko ya nailoni ambayo haiozi hata umwage maji ya.
Haiozi, imekaa.
Yes, ndio maana nikasemaje zinazooza zina, na kwa nini nazungumza hivi
Okay.
Kuna mingine inaanza kuoza hapo hapo. Kwa mfano maboksi ukimwagia maji tayari yashaanza kuoza. Mifuko mbadala hii ukimwagia maji tayari hapo hapo tayari yashaanza kuharibika.
Eh.
sasa? Ndio maana nikasema sehemu nyingi au magonjwa mengi ambayo tunakutana nayo yaliyo mengi yanatokana na hizi taka zinazooza, na maana yake ndio maana kuna kuwepo na changamoto, na ndio maana tuko kwa ajili ya kulizungumza hili.
Mm. Okay.
Kwa mfano, dhana au dhima nzima ya siku hii
Mm.
Mm.
ni tunaangalia ile njia bora za uhifadhi wa taka, yani proper waste management.
Okay. Okay.
Eh.
Ehe. Sasa ukiangalia kwa mfano kama eneo la Kidinda, ukifika ukaangalia ile dhima ya proper waste management, utaweza kukuta kwamba kuna tatizo.
Mm.
Mm.
Hivi Kidinda ndo uswahilini ya nani ya Simiyu?
Hapana.
Maana naona kule ndo kuna heka heka.
Kwamba ndo Uswahilini?
Kwa mfano lile soko lile, lile soko
Au kwa ajili ya mnada.
Labda kwa sababu kwa ajili ya mradi.
lile unakuta yani pale na mvua ikiwa imenyesha ni balaa.
Mm.
Vurumai.
Kana najiuliza ili ndo ukiwa unakaa Kidinda maana yake unakaa uswahilini. Uswahilini wa
Swahilini.
Hamna, Uswahilini ya Bariadi ipo.
ukiwa nani Bariadi.
Ipo
Ni wapi?
Wapi?
Butiama.
Butiama.
Ah, okay, Butiama ya.
Eh.
Ah, ndio nimesikia leo hilo neno Butiama. Kumbe na huko kuna Butiama.
Wewe utembei, tembea
Huko ndo Uswahilini.
Nikajua kule kwetu kule Mara.
Butiama ni eneo liko karibu kata gani ile? Kule Nsima?
Ile ni kata ya Sema.
Okay.
Butiama mitaa ya benki ile.
Pamechangamka sana.
Kwa hiyo Uswahili mwingi,
Pamechangamka sana.
Ah, kule kuna kila kitu.
Afu loji ziko za kutosha kule.
vitumbua. Sasa kwani wewe umeona ameona roji tu peke yake?
Nimezungumzia uchangamfu wa biashara pia.
Aha, kwa hiyo biashara kubwa maarufu huko ni roji.
Na mshamshi.
Alafu pia
Sijui tegemea.
Ah, si ndo kasema?
Kumechangamka.
Butiama pia ipo karibu na town. Si unajua? Iko karibu na town.
Aha.
Kwa hiyo pamechangamka.
Na kule Sima kule kwenu kule.
Kule kule hapajachangamka sana, nyumba ya engineer Kundo.
Kundo.
Aha.
Mm.
Au kwa sababu ya engineer ndio maana.
Ah, Kundo siko Nkololo au?
Sasa sina huku pia kuna nyumba yake.
Ah, basi tukatafute maeneo sahihi.
Au ndio ile huku na huko kwamba anakaa wapi, anashinda huko analala huko.
Huwezi kujua. Turudi kwenye usafi wa mazingira.
Mm.
Mvua hizi ambazo tunaambiwa zitakuwa nyingi, madhara yake ni yapi kwa mazingira ambayo pengine hayafanyi usafi?
Madhara ya kwanza ni changamoto za kiafya, kwa sababu ndio maana tumeanza kwa kutoa mifano ya zile taka zinazooza kwamba kuna mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu ambayo chanzo chake ni taka.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo tunavyokuwa tunafanya usafi, na usafi si wa siku moja kwamba kwa sababu tunafanya tarehe 16 basi inaishia hapo.
Niishie hapo.
Usafi ni kila siku, Usafi sasa, kuna yale maeneo ya jumuiya ambayo sasa mtu mmoja hawezi kwenda kufanya.
Mm.
Ndio maana sasa tutakuwa tunaandaa matukio haya ya mwendelezo tufanye wote, lakini ukiwa kwako manake
Yeah, okay. Ili tufanye wote.
Usafi ni daily.
utafanya. Ehe, usafi ni daily. Sasa tunazungumzia yale maeneo ambayo unakuta yanakuwa tuseme ni ya jumuiya. Sasa kama ni ya jumuiya nani ataenda atajitolea? Ndio maana tutaorganize kwa pamoja kwa upendo kama Watanzania, na imekuwa ni utamaduni
Yeah.
Mm.
Okay.
kama watu ambao wanasema bwana tukafanye mazoezi, unakuta watu wa jogging.
Yeah.
Namshukuru bosi wetu wa wilaya, namuona mara kwa mara na
Mm.
Mheshimiwa
bwana.
Okay.
Simalenga.
Naam, unaona sasa unaweza ukaona kwamba utaratibu ukishaweka unaweza ukaanza kwa kuumia, lakini mwisho wa siku itakuwa ni jambo ambalo
Okay.
Inakuwa mazoea.
wewe yes, inakuwa mazoea na unaona kwamba ni jukumu lako, ni sehemu yako, wala hata ulazimishwi.
Okay. Msikilizaji, dakika ni ya 19 toka pale saa 3 kamili. Leo tunazungumza kuelekea siku ya usafi wa mazingira tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa mwaka huu ni Jumamosi na itakuwa ni siku ambayo taratibu zimewekwa mbalimbali kama anazungumza Bwana Nixon hapa, kufanya usafi, wadau, mashirika, makampuni kujitokeza.
Ah.
Lakini pamoja na hayo, wewe msikilizaji una nafasi ya kuchangia kuhusiana na kile tunachokizungumza kwa wakati huu.
Mm.
Tupigie simu yako, changia, tuambie wewe unasemaje kuhusiana na hiki. Lakini katika ujumbe mfupi kama ilivyo kawaida yetu kwamba tunaongea na wewe wakati wote kupitia simu yetu ya ujumbe mfupi ya 06156030 na 35. Huo ni ujumbe mfupi msikilizaji, lakini utatupigia kupitia namba yetu ya kutupigia hapa studioni ya kawaida ya 0678 895 895, lakini namba nyingine ni ya 0754 771 771.
Ah.
Utatucheki hapo ili sisi tuweze kuzungumza pamoja na wewe kuhusiana na kile ambacho wewe unafanya nini, utapenda kushiriki na kuchangia pamoja na sisi.
Mm.
Tukicheki na wakati, dakika ni ya 21. Mary, una nini kwenye ujumbe mfupi?
Mchina.
Haya bwana, bado watu wanakumbushia yale kwenye kapo, wako kwenye kapo sasa.
Kapo. Ah, okay.
Sasa si ni kitu kizuri kama tungehama kwenye kapo turejee kwenye mazingira.
Ya kama kuna kwenye kapu ni sawa, lakini tutapata nafasi pia ya kuzungumza kuhusiana na hiki tunachokizungumza kuelekea siku ya usafi wa mazingira.
Mm.
Unajua si binadamu hatupendi kuzungumza kwenye yale mambo ya muhimu, eh.
Ah.
Yeah.
Tunapenda kuzungumza kwenye yale mambo ya so light, vitu vyepesi vyepesi
Tena
Mm. Vilaini laini.
na laini laini,
nikikwambia huku walikogusia ni kwenye mambo ya sadaka.
mambo ya sadaka. Lakini tuwe makini kidogo kwenye swala hilo, sije tukaingilia imani ya mtu
Mm.
Yeah.
Yeah.
Wewe ukitaka toa, ukitaka acha.
ikaleta shida.
Utajua mwenye
Wewe na mchungaji wako.
Eh.
Lakini haya aliongea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatuambia kwamba jamani, wale viongozi wa dini, wachungaji, mapadri, mashehe,
maana kuna mm. Mm.
Mm.
wale ambao kazi yao ni kujinufaisha na sadaka za amini, kuleta mifumo ambayo lengo ni kujinufaisha wenyewe.
Ah. Mm.
Kwa hiyo sisi hapa tupo eti hatupo kabisa, wala hatujihusishi na chochote.
Eh.
Mm.
Haya, tupe na message wakati tunasubiri simu yako msikilizaji, ili tuweze kulonga na msikilizaji wetu pia.
Sisi ni wajumbe tu. Okay. Haya, anaitwa Lameki Kinyozi, yupo Bariadi Malambo Saloni, anasema hakika hiyo siku basi nami nitajumuika kwa pamoja kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la usafi, kitu kizuri, asante. Anaitwa Masumbuko Nyanda, nikipenda muweze kuniita nane anaitwa Majeuli kutokea Mwabosingo Mango jirani. Okay, sawa. Anasema tuko pamoja sana Nyanza FM, naendelea kutupa vitu vizuri. Haya, anasema hakika huyo mtaalamu ni mtu poa sana, anatoa elimu mpaka anajisikia raha. Anaitwa Amina kutoka